Edward Ngoyai Lowassa anatoka katika jamii ya wafugaji kaskazini mwa Tanzania. Alizaliwa Agasti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarashi, wilaya ya Monduli, mkoani Arusha. Kitaaluma, Lowassa ni msomi akiwa na shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Bath huko Uingereza kutoka mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Edward Lowassa ni mtoto wa tatu wa Mzee Ngoyai. Ingawa baba yake alikuwa mfugaji, aliwahi pia kufanya kazi kama tayarishi katika serikali ya wakoloni. Alijiunga na chama cha CCM mara tu baada ya kumaliza elimu yake ya chuo kikuu mwaka 1977. Kabla ya kugombea ubunge, aliwahi kutumikia jeshi la Tanzania na hata kupigana katika vita kati ya Tanzania na Uganda vilivyopelekea Idi Amini kuondolewa madarakani. Baada ya hapo alikuwa mtumishi wa umma kwa miaka kadhaa kabla kuteuliwa kuwa mbunge kuwakilisha vijana na kujiunga rasmi na siasa. Mwaka wa 1990 alijitosa ulingoni kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la uchaguzi la Monduli. Alifanikiwa kwa miaka yote hii. Lowassa ameendelea kushikilia jimbo hilo la uchaguzi hadi pale alipostaafu, alipolazimika kuliachilia ili kuwania urais. Hii si mara yake ya kwanza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani mwaka 1995 alikuwa miongoni mwa Watanzania 15. Hata hivyo, nafasi ikachukuliwa na Benjamin William Mkapa. Hata hivyo, tofauti na matarajio ya wafuasi wake, mwaka 2005 Lowassa hakuwania nafasi hiyo. Badala yake aliunga mkono rais aliyemaliza muda wake Jakaya Kikwete. Edward Ngoyai Lowassa amewahi kuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo, ardhi na maendeleo ya makazi pamoja na nafasi zinginezo. Lakini pia nafasi ya juu alizowahi kuzipata ni pamoja na kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 mpaka Februari 7 mwaka 2008 alipolazimika kujiuzulu baada ya madai kuhusishwa katika kashfa za rushwa ya kampuni ya Richmond, madai ambayo Bwana Lowassa aliyakanusha hadi sasa. Katika siasa, Lowassa anafahamika kama mtu mwenye msimamo mkali kwa kile anachokiamini mwenyewe, kama siasa zinazoambatana na maamuzi magumu. Licha ya kuwa mwanachama wa CCM kwa miaka 38, Bwana Lowassa alishangazwa na wanachama wa CCM kwa uamuzi wake wa kukihama chama hicho, hatua iliyochangiwa na yeye kutoridhishwa na jinsi uteuzi wa wagombea urais wa kilichokuwa chama chake namna ambavyo uliendeshwa. Alijiunga na chama kikuu cha upinzani cha Chadema. Hiki ni moja ya chama cha upinzani kati ya vinne vilivyokuwa vinaunda umoja wa Ukawa. Kufuatiwa uamuzi wake wa kubadili chama, Edward Lowassa alilazimika pia kubadili msimamo wake wa kisiasa na kuwa mpinzani wa chama tawala, sera aliziunga mkono na kuzitumikia hapo awali, jambo ambalo liliwatatanisha wakosoaji wengi. Hii leo makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametangaza kifo cha waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa mwenye umri wa miaka 70 ambaye amefariki dunia leo Februari 10 mwaka 2024 wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Watanzania wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 Februari 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Hayati Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini, Kurejea tena Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Rais ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 10 Februari 2024. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.